Kwa mujibu wa kitabu cha Guinness, paka mwenye umri mkubwa zaidi anayefahamika kwa jina la Cream Puff anapendelea zaidi kahawa, ambacho hujui ni kwamba kila anapoamka asubuhi anapata kahawa, ndo maisha mengine anaendelea. We ni nani? Hii ndo sababu ikamfanya Ton Tiger aamue kuchagua rafiki mmoja ambaye atakunywa naye kahawa kwa siku husika. Ndo maana ikatokea Coffee With. Yo, hii ni Coffee With. Mimi ni Ton Tiger, kwenye Instagram ni TonTiger_, na kama nilivyokuambia siwezi kunywa kahawa peke yangu. That's why nimemwalika rafiki yangu hapa, mrembo kabisa, peace ya maana, tabasamu la gharama. Jazz, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh kabisa?
Uko fresh kabisa.
Karibu kahawa rafiki yangu.
Asante, asante.
Unajua ambacho labda hujakisikia vizuri ni kwamba paka ambaye ana umri mkubwa zaidi duniani anapenda kahawa pia.
Okay.
So ni jambo zuri sana. Ngoja nionje na mie. Ina sound poa.
Unanishawishi na mimi ninywe.
Wow.
It's nice. Okay.
Watu wengi tumezoea kukuita Joyous.
Yeah.
Tuanzie hapo kwanza. Lakini tukienda kwenye attendance la darasani, hilo sio jina ambalo unalitumia. Kwani jina lako halisi ni nani?
Jina langu by kikawaida wananiita Joyous, hata kwenye events wananiita Joyous. It's the easiest way namna ya kuniita Joyous, lakini jina langu halisi naitwa Joyeuse.
Joyous.
Joyeuse. It's a French name.
Yes.
Ni jina ya Kifaransa, and if you translate it in English, it's Joyous. Kwa hiyo hizo attendance na hivyo actually ni long story kidogo, but kwangu it won't be good nikaanza kuexpress cause ni long story, but jua kwa namna hii kwamba naitwa Joyous, au in other ways you can call me Joyeuse.
Na umezungumzia jina lako ambavyo lilivyo gumu. Nafikiri ndio lilichangia watu kuanza kukuita jina hilo, sio? Kuna siku moja nilikuwa napita kwenye status za watu. Ilikuwa ni msimu wa kombe la dunia, finali kati ya Argentina na France.
Okay.
Umeona? So ikapostiwa picha ambayo mko watu wanne, uko wewe, yuko Sir Devi, umeona, na wengine wawili ambao siwakumbuki vizuri, lakini caption ilisema kwamba mmoja hapa kati ya wote anashabikia Ufaransa, lakini wengine ni watu wa Messi. Kuna namna una uhusiano na Ufaransa, kwa sababu hata alivyouliza tu mimi nikamtaja Gerard moja kwa moja. Kuna namna una connect na Ufaransa au nchi ambazo zinaendana na Ufaransa?
Yeah. Actually sio kwamba just because France was playing, lakini ni kwamba tu yani I felt like to support them, and kwa sababu I love the color of them, and na ndio maana I was supporting them. Sasa kuhusiana na Kifaransa and all that, just because my name ni Kifaransa. Okay, my dad is a Frenchman, anaongea Kifaransa.
Okay.
Na I think that's the reason kwa nini akaniita Joyeuse. So that's how it is. Connection pia.
Wacha.
There's a connection.
Hii imekaa vizuri sana.
Yeah.
Hem, tuambie kwa ufupi familia yako, historia yake. Yaani mtu akitaka kumjua Joyous na familia yake, Joyous ni mtoto ngapi kwenye familia? Yaani inakaaje? Kwa dakika 2 ielezee familia yako.
All right. Mimi ni mtoto wa pili.
Yes.
Nina wazazi wangu wote wawili.
Hongera.
Yes. I'm really happy to be the second born in my family. Kwa hiyo yani familia yangu, baba yangu ni msomi, mama yangu sio msomi sana, lakini ndio hivyo na nasoma chuo cha habari maalum, ndio hivyo. That's how it is.
Ilikuwa ni plani yako kuja habari maalum au ilikuja kwa accident tu, ilikuwa bahati mbaya?
Actually, my dream was to become a journalist when I was too young, and you know when you're growing, baba yako anakwambia you become a doctor, utakuwa daktari and all that, lakini baada ya kumaliza form 4, we tried to sit down with my dad and tukaongea on the table and "Dad, I want to go and study this." Actually sisi kwetu hatuna ile kulazimisha mtoto kwamba ni lazima ukasome hiki, lakini wazazi wetu wametutengezea yale mazingira kwamba what you feel deep down in your heart, that's what you're going to study for. Kwa hiyo kwa namna ile baada ya kumaliza form 4 and baba yangu nikamwelezea, he was very happy and As long as you love that career, go for it. Ndo nikaja HMC, nikaconnectiwa na Mr. David, that's how I came.
Na unaenjoy kwa kweli.
Na enjoy kabisa.
Sasa kipindi umefika, changamoto ilikuwa ni kwamba tukimwona Joyous tunasema tutamsemeshaje huyu mrembo?
Yeah.
Kuna namna yani kinatoka kizungu tu. Yaani lugha fulani kutoka abroad. Hii ilikuwa inakusumbua kwa namna yoyote? Unakosa watu wa kuongea nao maybe kwa sababu watu wanaogopa kuongea na wewe kwa sababu hiyo lugha hawaendani nayo vizuri. Ilikuwa inakusumbua kwa namna yoyote?
Actually mpaka nime reflect mbali sasa. 2018 nimeanza kusoma Tanzania.
Wow.
Ndio nilianza kusoma Tanzania. And actually nimefika tu getini, babangu amenifikisha tu pale. And actually my plan was not coming to study in Tanzania, lakini ikawa tu accidentally.
Okay.
Nimeingia katika shule fulani iko Tabora inaitwa Umoja Secondary.
Wow.
Yeah, nimeingia tu for a week. Watu walikuwa wanaogopa sana kuzungumza na mimi kwa sababu by that time sikujua hata kusalimia shikamoo, yani sikujua Kiswahili and all that, lakini yani yeah, good morning and everyone was, yani unaweza kukaa na mtu hapa akakukimbia.
Eh. Ilikuwa ni good morning.
Actually nimefika Tanzania, nimefika HMC. Lakini mi nikaona ni kitu tu cha kawaida kwa sababu kule nimeshapata experience kwamba watu wananikimbia. So I never had that challenge mpaka kuanzia kule mwanzo.
Wow.
Kwa hiyo nikaona kawaida tu, yani maisha yaendelee.
Sasa kilichonifurahisha ni kwamba 2018 ulienda kusoma Umoja Sekondari, sehemu ambayo my dad pia alitumia kufundisha ile shule way back, lakini umeona.
Yeah. Okay, good. Wow.
Na ukizungumzia Unyamwezini pia ndiko anakopatikana Tontai.
Hey. All right.
Hiyo ndo kitu ilivyo.
Okay.
Lakini 2018 ndo ulianza kusoma Tanzania.
Yes.
Before ulikuwa unasomea wapi?
Ngoja ninywe chai.
Kwa kweli mambo ni ya moto.
Maswali yako wewe yananichokonoa.
Tutafika tu. Taratibu.
Sawa. Primary school nimefanyia Zambia kidogo na South Africa kidogo.
Okay.
Na nikaja kwenye kule kuna senior secondary ambapo nimefanyia Zambia. Baada ya kumaliza senior secondary pale, kwa sababu mfumo wa education iko tofauti.
Ndio.
Yes, and nikafanyia kule senior secondary, nimefanyia kule Zambia, and by that time nilivyomaliza ndo nikaja Tanzania sasa. Na 2018 ndo nikaanza kusoma form 2 kwa sababu kuna grades zinakuwa undermined.
Zaina sana.
Yes.
Okay, maana yake ni kwamba umeishi Zambia, umeishi South Africa, lakini Tanzania pia.
Yeah. Yes.
Utofauti wa maisha upoje kati ya hizi nchi tatu zote?
Utofauti wa maisha upo tu. Utofauti wa maisha upo when it comes to development. Pia tukizungumza South Africa is too high. Tukizungumzia pia Zambia wanaishi Kiingereza sana.
Yeah.
Ya tukizungumzia Tanzania kibongo sana, Kiswahili sana.
Swahili sana.
So imenifanya na mimi nika adapt mazingira ya namna hayo.
Ukiambiwa sasa uchague kati ya hizi nchi tatu kwamba unahitaji kuishi wapi kwa sasa hivi, ni nchi gani ambayo unaipendelea zaidi?
Actually kwangu nitachagua Tanzania.
South Africa. Wow. Uswahili ni kitu fulani poa sana.
Ya, yani ile bongo yani nishaizoea naipenda sana.
No, no, no. And hata tukichati na wewe siku hizi hata pale na kuapproach ilikuwa like unajibu Kiswahili hapo kimenyooka.
Yeah.
Maneno hayakatishwi katishwi. Huwa inakukata hiyo, mtu anakutumia poa PW.
Yani mi mtu akinitumia message ya namna hiyo namuona kama yani sijui naonaje yani sijui namuonaje, lakini kwangu ni mtu ambaye napenda mtu ninapotuma message inaeleweka, kwa sababu unaweza kutuma poa, kumbe mtu amekuja akisoma na tafsiri tofauti. Lakini mimi kwangu yani ni lazima niandike, yani imalizie kwamba hii ni samahani mpaka namaliza ile I.
Ya mwisho kabisa ikibidi na kituo kiwekwe, si ndio?
Yes. Kabisa.
2021 mwezi wa 4 ndo kwa mara ya kwanza ulifika HMC Habari Maalum College, si ndio?
Yeah.
Ilikuwa ni nafikiri ilikuwa ni kuja kutimiza ndoto zako ambazo ulikuwa unazipigania muda mwingi, lakini umefika tu ukapatiwa uongozi wa darasa. Umeona, hongera sana. So kuna siku
Asante.
ulilia machozi kwa sababu ya darasa lako. Hiyo moment ilikuwaje kwanza kabla tujafika mbele?
Yeah, jamani Tony, yani maswali yako yananifanya yani ni reflect nilikotoka yani. Okay.
Yaani darasa langu ilinifanya nilie kwa sababu since I was a child nimepitia uongozi and nimekuwa prefect, nimekuwa kilanja, secondary school and all that mpaka nimefika chuo.
Kumbe hii umetoka nayo.
Nimetoka nayo I think na kabisa leadership is inborn, nimezaliwa nayo.
Okay.
Sasa sababu ilinifanya mimi nilie kwa ajili ya darasa langu ni kwa sababu ile darasa sijawahi kuexperience those moments kama zile. Darasa langu yani sijui hata nielezeje. Yani lakini I enjoy.
Unaenjoy now.
Nina enjoy. It was like ninalia na wake up na go forward, na hivyo nilikuwa tu najifunza. Yeah.
Imekaa poa. Sasa baada ya hapo ukapanda juu, yani inaonekana kabisa wewe ni wa juu tu, kwa sababu umetoka kwenye uongozi wa darasa, nao ni waziri wa elimu.
Yeah.
Hongera pia.
Asante.
Sikuwepo pale unapata hiyo nafasi. I wish ningekuwepo pia.
Asante.
Hii ina maana gani kwako? Tangia primary mpaka sasa hivi uongozi upo kwako tu. Kweli umezaliwa nao. Inakufanya uone nini mbele? Unajiona mbele utakuja kuwa kiongozi mkubwa?
Yeah. Hizo perceptions na expectations zipo kwamba God is preparing me to a better position. Kwa hiyo mimi kuwa waziri wa elimu, kwangu naona it's an opportunity kwa sababu kila position unapowekwa, in each and every position it's opportunity again.
Yeah.
Huwezi kufananisha mimi nilikuwa kilanja then nafananisha na waziri wa elimu, hapana.
Ni jambo kubwa.
And it's growing levels, grows. Kwa hiyo mimi kwangu naona it's an opportunity na I love serving for the society. Naona kabisa yes, it's the right place for me to be.
Mwaka jana pia ulikuwa mwaka mzuri kwako.
Yeah.
Kabisa kabisa.
Yes.
Ukaenda kufanya field.
Yes.
Ikawa ya moto sana.
Yeah.
Ilikujaje ile? Ilikuwa ni rahisi kupata?
Kufanya field pale Daily News.
Yes. Title kubwa. Ni kwa watu wakubwa tu pia.
Sawa. Ni kwangu it was not easy. Kwanza ni kipindi natoka hapa I planned kwamba naenda kufanya field Mwananchi.
Yes.
Na I planned myself kwamba naenda kufanya field kule na nilichukua barua administration. Sasa nilipofika nyumbani I tried kuzungumza na mwalimu fulani wa hapa and aliniambia go to this place ambapo ni Mwananchi. Actually nilienda ku apply, nilipeleka barua but I never got a response. Nilienda mara mbili and no one cared and it was a challenge kwangu.
Majibu hayakurudi.
Na baada ya hapo nikakaa nyumbani and my dad was the one who supporting me. Umekaje kaje kizembe hivyo? Okay, nipambana bwana, unakaaje hivyo?
Pambane.
And you told me kwamba unaenda kwa field. Nikamwambia dad, it's this and this and this, nimeshindikana. So one day I was trying to talk to one of my friends, ni mwanatafes.
Yes.
Yeah, kwa hiyo nikazungumza naye tu viwili vitatu pale, namwambia mimi, akaniuliza uko nyumbani? Yes. And 3 months now you're at home. And nikamwambia bwana, mimi nilipanga kwenda field ni Mwananchi and all that. Akaniambia jaribu kwenda The Guardian.
Okay.
Akantry kuconnect The Guardian, kiongozi wa pale was not responding. Sasa baada ya hapo akaniambia nimepata opportunity nyingine, peleka barua hiyo uipeleke Daily News.
Okay.
Nilipoenda akaniconnect na kiongozi fulani na Jumatatu nikaingia.
Okay.
Yeah, it was easy like that. Yani nikaingia namna hiyo.
Girls wanaamini kwamba mambo ni magumu kwao kama watatumia kitu ambacho wako nacho kichwani tu, ila atakuwa ni mepesi kama watatumia mwili wao mzima.
Okay.
Nafikiri unanielewa nikisema hivyo.
Yes, yeah.
Ina ukweli hiyo? Kwako unaichukuliaje?
Kwangu not really, sio.
Haukuwahi kupitia challenge za namna hiyo? Umefika sehemu na watu wakahitaji vitu vya namna hiyo?
Challenges kwa sababu mimi ni mtu ambaye niko serious when it comes to work terms, Work matters, niko serious.
Yes.
Na nilipofika kufanya field pale, nilionyesha kwamba nimekuja kufanya kitu fulani na sijaja kwa ajili ya kujiuza.
Yeah.
Sijaja kwa ajili ya kujifanya kwamba yes, I'm pretty and all that. I should show what my I'm pretty and all that, lakini siko hivyo.
Zoe, you are so pretty.
Yes, kwa hiyo kwa namna hiyo mimi sikuwa challenge namna hiyo, lakini kwao labda kuna zile approach unaweza kuona kuna huyu mtu anasumbuka huyu, lakini mimi kwangu I took it as an opportunity, nikachukua na opportunity ya kuambia jamani, hapa siwezi, try to help me, hivyo namna hiyo.
Okay.
Lakini kwangu it was, mi naona kwamba it's normal, lakini ni namna gani una resist, namna gani una overcome, umeelewa? Yeah, that's how it is.
Ndio. Ah, lakini ukiwa pale pale ukapata nafasi pia ya stori yako kukaa kwenye gazeti. Hiyo ni heshima kubwa kwanza.
Yeah.
Umetuheshimisha. Hiyo moment ilikuwaje? Yaani ilikuwaje mpaka ukapata nafasi hiyo? Kwa sababu wewe ndio uko field kwanza. Alafu kuna watu wengi pale wanafanya kazi kila siku, lakini story yako ikachaguliwa kwenye gazeti. Ilikuwaje? Story ilikuwa inahusu nini kwanza?
Actually, my first story was it was dealing with sports. Yeah. Actually kipindi naingia siku ya kwanza Daily News, nikakutana na chief editor ambaye kabisa yani nafika tu ile nikapewa kazi ku translate.
Ndio.
Napewa pale yani baada ya hapo akanipa kazi ile, then nikaitranslate, nikampa, nikaondoka nyumbani. The other day nimerudi, akaniambia I think you are good to do something. Akaniambia tu vile. Baada ya siku 3 ndo nikapewa, nikaanza story sasa kuziandika sasa.
Yeah.
Na ndo ile ilikuwa story ya kwanza. Sasa baada ya kuiandika ile story sikutegemea. Kuna mwanafunzi wa hapa anaitwa Abednego.
Yes.
Kwa hiyo baada ya kuiandika ile story, kwa sababu na yeye anafanya kazi katika hiyo media, akanipigia simu, akaona kwa sababu kwenye zile gazeti kuna jina inaandikwa kwamba you are the one who wrote this story, byline yani.
Okay.
Okay, akanipigia, it was WhatsApp. Boss, nimekuona boss, is it you? Sasa pale kuna Joyous HMC, kwa sababu HMC ni habari maalum.
Okay.
Kwa hiyo kilimsumbua. Actually alinitumia message, he texted me. Joyous, nimekuona sehemu fulani, jina lako limeandikwa kwenye gazeti fulani. Where are you right now? Nikamwambia, boss, mimi nafanya field Daily News. Really? Nikamwambia yes. After all, akanipigia. Ah, boss, hongera bwana, it's a good step, you're doing great things and all that. Nikamwambia thank you very much. That's how it was. Naona tu ilikuwa ni kibali.
Ni kibali.
Yes.
Na naamini na mzee pia aliiona ile.
Yeah.
Alisema nini?
Ah, nilipofika nyumbani, actually I got the hard copy, nikampelekea baba and I was like, Dad, this is what I've done, and Dad congratulated me and akaniambia well done, keep on pushing, keep on doing. Actually baba yangu ananisupport sana. Wazazi wangu actually wananisupport in each and everything. Yeah.
Jambo zuri sana. Tumekuwa serious muda.
Yeah.
Sasa mfano kidogo hii. Anatokea mwanaume kutokea Dar es Salaam. Tunakuletea. No, ni listi. Mwanaume kutokea Dar es Salaam mmoja.
Okay.
Anatokea mwanaume kutokea Bukoba, Kagera mmoja. Anatokea mwanaume mwingine kutokea Kilimanjaro mmoja, na anatokea mwanaume mmoja kutokea Mara mmoja. Sasa inabidi uchague mwanaume fulani ambaye unahisi kutokana na nature za mkoa anafaa kuwa mume wako. Utachagua mkoa gani? Kuna Kagera, kuna Mara, kuna Arusha, no, not Arusha, kuna Kilimanjaro and kuna Dar es Salaam.
Yeah.
Minne.
Sasa mbona umeniweka sehemu pagumu sana?
Tagumu. Unawataka wote?
Sasa wataki wote, lakini nikazani utagusia mikoa fulani.
Oh. Ah, wewe una mikoa yako mingine kumbe.
Ah, ni mikoa mingine kabisa, I never expected that. Actually, nitachagua Dar es Salaam. It's obvious.
Wache. Kiswahili ni mwingi sana.
Unyama ni mwingi.
Si ndio? Lakini una mikoa yako pia. Mikoa yako ni ipi?
Ah, mikoa kuna Dodoma, kuna Mwanza. Na pia kuna Arusha pia.
Oh man. Oh yeah.
Yeah.
Kwenye mwezi tumekwama tena. Tatizo. Hiyo nikapoa.
Okay.
Upo kwenye mahusiano?
Actually sipo kwenye mahusiano.
Hey, kwa nini?
Those are personal issues actually. Na maswali yako wewe. Actually.
Ni kwamba watu hawafiki kabisa.
Maswali. Yani as long as you're a girl na as long as wewe ni mwanamke, you're a lady, watu watakufuata tu no matter what.
Ndio.
Kabisa. It doesn't matter kwenye swala la labda huyu ni mzuri, huyu ni nini. Because one thing in common ni kwamba wote were girls and what I have is the other person has. Kwa hiyo we share things in common. Yani as long as you are a lady, ni msichana, utafuata tu. Utafuata.
Unafuatwa maana yake.
Unafuatwa kabisa.
Sasa vigezo havijafikiwa, eh?
But mimi kwenye swala la relationship, yes, I have a plan kuolewa pia.
Eh.
Yeah, nitakuwa na familia mbele, lakini ni kwamba time.
Okay.
Yani this is not the season. Nimeinvest sana kwa vitu vingine. Yeah.
Kwani haya mahusiano, ukiambiwa kwamba mahusiano yana nafasi gani kwa sasa kwako, unayapa asilimia ngapi kwa sasa?
Asilimia.
Yeah.
Kwangu it's a small percentage. Kwangu naipa 20 tu.
Kweli. Oya, ndugu zangu mjipange sana, hiyo imekaa sawa.
Yeah.
Ushawahi kupata rafiki ukiwa unasafiri, unatoka zako Dar es Salaam kwenda Arusha, unatoka zako Arusha kwenda Dodoma, ukapata rafiki ambaye mkawa marafiki like kweli marafiki kwenye basi au kwenye usafiri ambao unautumia?
Hapana.
Okay.
Yeah. Sijawahi.
Kuna watu waga wanatumia nafasi hizo. Ushapata hizo story like mtu anasema, ah, bana, nikatie city fulani hivi ambao anakaa mdada fulani kama Jazz. Yaani watu wanaona hapana, yani kwa nini niende na kitu ambacho sikihitaji?
Kweli?
Kwa hiyo nichague city fulani hivi. Mtu anawahi mapema sana. Time yetu kama inatembea inatembea sana na mambo ni mengi na kahawa ni tamu pia.
Yeah. Kahawa ni tamu. Asante sana. Nimeenjoy. Yeah. Kwenye swala la labda kuwa kwenye nasafirigi sana, lakini kwenye swala la kufanya nini, kushare some contacts with the other person ni kwamba hapana, sio kwamba hawajawahi, lakini mimi kwangu if I don't know a person I can't share my contacts. Yaani ili upate namba yangu lazima nikufahamu, kwa sababu when it comes to contact ni kitu ambacho ni personal issue.
Kweli.
Yeah, kwa hiyo kwenye swala la kushare namba ndio hapana.
Hayo ilikuwa ni mambo ya safari. Mafanikio. Mimi navyoamini mafanikio kwangu ni kutoka step moja kwenda nyingine. Haijalishi nitakuwa nimepata kiasi gani, lakini as long as nimemove kutoka step moja kwenda nyingine nimefanikiwa. Hili neno mafanikio kwako lina maana gani?
Mafanikio kwangu ninaona ni mtu anavyojiona nafsini mwake kwamba kesho nitafanya nini, kwa sababu watu wengi wana perception ya kwamba nikiwa na gari nimefanikiwa, lakini hata ukiwa na amani na mambo yako yanaenda sawa ni mafanikio kabisa.
Ni mafanikio. Na mafanikio makubwa sana, kwa sababu smile huwa inaonekana muda wote.
Yeah.
Mtu akikuuzi au akikukosea na ukawa kweli imekuumiza, wewe unatumia njia gani kurudi kwenye mood ya kawaida?
Kutumia waga na actually ni mtu akiniuzi, kwa sababu nikienda moja kwa moja akiniuzi moja kwa moja nitaongea vitu ambavyo havifai.
Okay.
Ways ambazo waga natumia, najiseparate na yeye, naenda kukaa sehemu mwenyewe, natulia kwanza, ile hasira inatoka, then narudi.
Unatulia, unarudi. Wacha sasa. Unasoma sana vitabu na unaandika pia.
Yeah.
Kitabu chako cha mwisho kuandika kilikuwa ni kipi?
Cha mwisho kukiandika kinaitwa Endless Home.
Ndio. Ikiwa na maana ya
Endless Home ni kwamba yani life is endless.
oh, tunaishi.
Life is endless. Tunaishi.
Okay.
Mwingine anazaliwa, mwingine anakufa. Yani life is just endless.
Hii dunia itakuwepo tu.
Dunia itakuwepo.
Okay.
Yeah. So kwenye vitabu kuna content nyingi ambazo nimeziandika.
Hii alikumotivate nani kuandika vitabu? Tunaona vijana wengi sana imekuwa ni ngumu kwetu kusoma vitabu. Ukishakuwa mgumu kusoma, kuandika itakuwa ni changamoto kubwa nyingine. Kwako wewe hii imetokea wapi?
Kwanza ili kuanza kuandika vitabu, it means you have to read, lazima usome kwanza.
Okay.
Ili ile motivation ya kuandika lazima uanze kwanza kusoma. Mtu ambaye amenimotivate and I speak with a loud voice ni baba yangu. Actually when I was young ni baba yangu ni msoma vitabu sana. Hata nyumbani ana ka library fulani hivi. Kwa hiyo mimi tangu nimezaliwa namuona baba tu anajiseparate, anachukua kitabu anakisoma.
Unasoma.
Kwa hiyo baada ya hapo ya kuona kwamba baba yangu anasoma kabisa, mimi nina kipaji cha kuandika. Naandika poems, naandika vitabu and all that.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Kabla sijasahau kuhusu Endless Home, uliwaza nini?
Kwenye kitabu hicho kuna vitu ambavyo ni kwenye kitabu hicho Endless Home, meaning itself ni kwamba life itself, kwamba katika maisha ni lazima uwe na decision, kuna motivation, kuna perceptions. Kwa hiyo nimeandika vitu vingi, yani nimeona, yani hiki kitabu nimeanza kukiandika since I was in secondary school in Umoja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndo naendelea kukimalizia.
Oh.
Kwa hiyo niliona tu the way of life na vijana tunavyoishi and all that ndo ikanimotivate niandike vitu vya namna hiyo. In order to be a successful person in life you have to decide, na decision nimeandika kwenye kile kitabu. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ndo what I thought of that.
Wow. Jazz, wewe unapika wewe?
Oh, mi napika. Najua kupika vizuri.
Chakula gani unapendelea kupika?
Chakula ambacho napenda kupika, actually mi napenda vyakula ambavyo viko simple.
Okay.
Kupika like rice, kupika wali, labda pilau, tunaweka vimakorokoro humo, yani hivyo, yani.
Wow. We. By the way, nitakuja kuwa mgeni wako siku moja nionje chakula chako.
Karibu.
Sasa kwa dakika chache sana, unamzungumzaje Sir David?
All right. Mr. David, Mr. David, Mr. David. Tumetoka mbali actually, tumetoka mbali, tumetoka mbali. Mr. David is a friend. Mr. David is a friend. He's a mentor, he's a brother. Yani naweza kusema pia he's a spiritual brother. Yani he's a charming person, a person who cares. Yani kila kitu yani kwake, yani mimi kwangu hata mimi sionagi ubaya kwake.
Una enjoy.
Na enjoy tu. Yani hata nikimwona I feel peace.
Mliconnect aje yani mpaka mkawa close like hivyo?
Okay. Tumetoka mbali na Mr. David. Na kipindi nasoma Umoja. Kipindi nasoma Umoja, baba yake na Mr. David ambaye anaitwa Clement Mkeni.
Ndio.
Baba yake na Mr. David alikuwa ni mkuu wa shule ile. Kwa hiyo baada ya hapa mimi kuanza kusoma pale, baba yake ndo alinipokea kwa sababu ile vulnerability ya kutokujua lugha. Kwa hiyo akanipa ile comfortability kama wazazi. Kumbuka kipindi pale nasoma wazazi wangu walikuwa hawako Tanzania. Kwa hiyo they took me as a child, like their child.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna hiyo, yani nilikaa namna ile. Sometimes by then Mr. David alikuwa anasoma. Kwa hiyo most of the time akiwa na holiday anakuja shuleni, sasa ndio alikuwa anaishi pale baba yake.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo ndo tukajuana namna ile, yani we became friends friends.
Yeah.
Mpaka sasa hivi anakuja kuoa.
By the way, nimejua leo kwamba tangu 2018 unajuana na David.
Yes, yeah.
Imekaa vizuri sana. Sasa unaandika kitabu chako ambacho kinahusu maisha yako. Title itakuwa ni nini?
When it comes kuchagua theme ya kitabu, ina maana kuna experience ambazo unazipitia. Kwangu mimi ili nikiandika kitabu, ni lazima kuna vitu ambavyo vina surrounding me in order for me to portray them in words.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mimi kitabu ambacho nitakuja kukiandika concerning about my life.
Nitakuja kukiita A Girl with Power.
Wow.
Yeah.
Naona hiyo power kweli.
Kabisa.
Hongera sana. Mbali ya kuwa mwandishi wa vitabu, lakini pia umekuwa unafanya presentation nyingi nyingi ukiwa chuo, lakini ulinisurprise, nafikiri ilikuwa ni mwezi wa 11 kama sio wa 12, ilikuwa ni kwenye Welcome Freshers. Ulifanya kitu fulani ambacho sikuwahi kutarajia kama Joyous anaweza kufanya.
Actually, kwenye swala la poem, kwa sababu mi ni mwandishi, kama nilivyosema awali, mi ni mwandishi na waga nafanya poem. Kwa hiyo kwanza kuandika nimeanza secondary, nimeanza huko yani, lakini kuna kitu tu yani hata sijui ilitokeaje.
Okay.
Ilitokea kwamba tuna welcome freshers. I just felt in my heart, ngoja nifanye kitu fulani kwa ajili ya wanafunzi wapya. They should feel welcomed. Nifanye kitu cha namna hiyo. Kwa baada ya kufanya vile, yani baada ya kufanya kile kitu, yani imefungua mlango yani. Yeah, sasa hivi events ni nyingi. Mungu ndo anayeniwezesha kwa kweli.
Yeah, na tunaona kweli baada ya pale nafikiri simu zinaita sana. Umeona, tunaona kwenye maposters mbalimbali katika watu ambao watakuwepo, Joyous pia atakuwepo. Hii ni kubwa sana.
Yeah.
Una mpango gani na hiyo kitu?
Actually, katika uandishi wangu nataka people should change. Yani nataka ni portray message kwa watu ili wawe healed. Kuna watu wana mizigo, kuna watu they need to be relaxed. People, they need entertainment.
Yeah.
Yani people, they need something so charming, wao wajisikie vizuri. Kwa hiyo kwa namna hiyo nikaona kwamba using this talent naweza kubadilisha mioyo ya watu through the way I convey the message to people. Nahitaji, that is my target, kwamba namna gani na portray, naweka vijonjo fulani watu wanacheka and hivyo.
Imekaa vizuri. Hii ni Coffee With nikiwa na Joyous. Asante sana kwa kuja. Unajua imekuwa siku nzuri sana. Tumeongea mambo mengi. Sijui kama hivi vikombe huwa wanapiga cheers, lakini kwa sababu ya kuja kwako tukifanya hiyo kitu itakuwa ni poa sana.
Wow.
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 Hey, man, cheers.
Cheers.
Joyous, tulikuwa na tumezungumza mambo mengi sana. Naamini hata wewe ambaye unaangalia utakuwa umepata kitu, si ndio? Girl with a Power ndio kitabu ambacho kama ataweza kukiandika, kama akiamua kuandika kuhusu maisha yake, atakiita hivyo kwa sababu ni mwanamke ambaye ana nguvu sana. Mimi na Joyous nafikiri tukianza kuzungumza hatuwezi kumaliza. Ambacho nataka nikuombe ni kwamba nitakapokutafuta tena, basi ufungue tu moyo, ukuje tena, kwa sababu kahawa ni nyingi sana. Siwezi kuimaliza peke yangu na tuna mambo mengi sana ya kuzungumza. Hatujazungumza mambo mengi kweli kweli, lakini kwa sababu ya time acha tuseme bye bye. Naitwa Tom Tiger, kwa Instagram ni TomTiger_. Until the next time, hii ni Coffee with Joyous.